Mkuu wa wilaya ya Temeke Felix Lyaniva ameamuru kukamatwa au kujisalimisha wenyewe viongozi wa umoja wa madereva na makondakta katika kituo cha mabasi cha Mbagala baada ya kubainika kutafuna kiasi cha shilingi milioni 37 wanazowatoza wenye magari katika eneo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Kwa watu ambao ninawakabidhi polisi waende wafafanue hizi hela kwa nini wamewadhulumu.
Bwana Lyaniva ametoa agizo hilo wakati alipokutana na madereva pamoja na makondakta, ambapo inadaiwa kuwa baadhi ya vijana waliunda umoja huo bila kusajili wala katiba, huku wakiwatoza kiasi cha shilingi 1500 kila gari inayopakia abiria eneo hilo na kukusanya kiasi cha shilingi milioni 37 kila mwaka tangu mwaka 2015. Amesema baada ya kuchunguza na kuwaita viongozi hao ilibainika kuwa matumizi pekee kwa inayojiita kamati tendaji kutumia milioni 34 kwa mwaka, matatizo ya wanachama milioni 1,300,000, huku akaunti ikibakiwa na shilingi milioni 1 na kushindwa kuzitolea maelezo ya matumizi hayo.
Kwa wanachangisha muda mrefu toka mwaka 2015 wanachangisha fedha hizo, watuletee taarifa ya mapato na matumizi.
Kuna katibu wa kikundi hiki Kuna katibu wa kikundi hiki anaitwa Kamposa. Naomba mpaka ifikapo jioni awe amejisalimisha polisi kwa OCD.
Baadhi ya madereva pamoja na makondakta waliochangishwa na viongozi hao wamedai kuwa tangu kuanzishwa kwa kamati hiyo hawajawahi kufaidika na ukusanyaji huo wa mapato na kutaka ufanyike mpango wa kuwarejeshea fedha zao.
Nilikuwepo kwenye kikundi lakini sasa nimesimamishwa. Kama nimesimamishwa na mimi nilikuwa na haki yangu mule nilikuwa nachangia. Sasa kama nilikuwa nachangia na mimi nimeshainguliwa, nimeambiwa kwamba hata kama kilichokuwepo siwezi kukipata.
Makusanyo yao walisema milioni 37 kwa mwaka, matumizi milioni 34, imebakia milioni 3. Tukawauliza swali, tupeni basi benki statement tujilizishe, je, hizo hela zipo benki?
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.